Red Button.
Naam, ndugu msikilizaji wa simulizi nzuri na za kusisimua katika account channel yetu ya Red Button. Karibu sana, leo nikupe simulizi nzuri sana. Simulizi inaitwa Mjaa Laana. Mwandishi wa simulizi hii ni Prophet Nyota na anayesimulia kwako ni Babasir. Simulizi yetu inaanza. Usiku ulikuwa mzito. Kimya kilitawala kijiji cha Kizinga. Hakukuwa na mtu njiani isipokuwa upepo ulikuwa ukipuliza taratibu, ukitikisa miti kama kuna kitu kinapita gizani. Lakini usiku huo haukuwa usiku wa kawaida, kwa sababu ndio ulikuwa usiku ambao Neema alipotea. Neema alikuwa msichana wa kawaida mwenye moyo wa upendo na ndoto za maisha mazuri, na ndani ya moyo wake kulikuwa na mtu mmoja tu aliyeitwa Amani. Walipendana sana. Walipendana kiasi kwamba watu wa kijiji walikuwa wanawaonea wivu, lakini hakuna aliyejua kuwa mapenzi yao yangekuwa mwanzo wa laana. Usiku huo, Neema alikuwa anarudi nyumbani baada ya kukutana na Amani. Neema alikuwa anatembea peke yake. Barabara ilikuwa kimya. Ghafla alisikia sauti nyuma yake. Neema, Neema, Neema. Alisimama Neema akageuka polepole, lakini hakukuwa na mtu. Akaingiwa na hofu, lakini akajitahidi kupotezea. Alijaribu kupuuza, akaendelea kutembea, lakini hatua zake zikaanza kuwa nzito, moyo wake ukianza kupiga haraka tena. Sauti ile ile ilirudi, Neema, Neema. Hofu ikaanza kuingia ndani yake. Alianza kutembea kwa haraka haraka, akabadilisha motion yake ya kuwa anatembea taratibu, sasa akabidi akazane, kisha akawa kama anakimbia kidogo, lakini alifanikiwa kuiona nyumba ghafla, lakini nyumba ambayo ndiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuiona ilikuwa katikati ya mti. Maajabu kweli kweli. Nyumba ilikuwa imechakaa, madirisha yamevunjika na mlango wake ulikuwa umefunguka kidogo. Neema alisimama, alitazama nyumba ile kwa hofu. Kitu ndani yake kilisema, ondoka hapa. Lakini kitu kingine kilimvuta hatua moja, mbili mpaka tatu. Alijikuta anakaribia mlango. Mkono wake ulitetemeka alipogusa mlango huo, na polepole akausukuma. Ndani ya nyumba ile kulikuwa giza, kimya kisicho cha kawaida na baridi kali lililopenya hadi kwenye mifupa. Neema safari hii ilikuwa ndani ya nyumba. Akaitwa tena, Neema. Akaitwa tena, Neema.
Neema alipoingia, mlango ukajifunga nyuma yake. Aligeuka kwa hofu, akajaribu kufungua, lakini mlango haukufunguka. Na hapo ndipo aligundua kuwa hakuwa peke yake, na huo ndio ulikuwa mwisho wa Neema, kwa sababu usiku huo kitu kilimchukua, na tangu siku hiyo hakurudi tena Neema. Je, Neema ameenda wapi? Na ni nani anayesema kwamba usiku huo Neema hakurudi tena? Tunarudi katika kijiji ambacho kuna mzee mmoja amezungukwa na wajukuu zake takribani 7 wakiwa wameuzunguka moto. Mzee yule mwenye sauti ya kuchoka na mgongo wenye kujipinda kidogo, akiwa amekalia kisturi, akiwa ameshika mkongoja na ameuinamia kidogo, akawaambia Neema hakurudi. Huyu mzee ni nani na hawa wajukuu ni akina nani na histori ina nini ndani yake? Fuatilia episode 2 ya simulizi hii. Mimi msimuliaji wako ni Baba Basir. Simulizi hii imeandikwa na Prophet Nyota. Usikose episode inayofuata. Asante.
RED BUTTON.